Yes, ebana, huwa ni kitu adimu sana kwa kile ambacho pia kimefanyika kwa siku ya leo, na hii imekuwa ni surprise. Unajua ni ngumu sana mtu wa karibu ama ndugu yake mtu kumsurprise kumpatia zawadi ya gari. Umi Doli, uko fresh?
Yes. Yeah, niko poa.
Hongera sana, hongera sana, umeweza.
Asante. Asante sana.
Okay, sawa. Tuambie kuhusiana na kile ambacho pia umekifanya siku ya leo kuhusiana na zawadi ambayo pia umempatia ndugu yako. Huyu ni mdogo wako kabisa, na ilikuwa kuwaje mawazo labda isiwe mama au labda ama baba, imekuwa ni mdogo wako. Tuambie kuhusiana na hili.
Kwanza ni mdogo wangu kabisa.
Kabisa kabisa.
Yes, kabisa.
Okay.
Na anaitwa Zawadi kama Zawadi ambayo amepewa leo.
Okay.
Alafu pia Zawadi au mdogo wangu ni mtu ambaye niko naye sana karibu na ananisupport kwenye vitu vingi, na ukiona katika harakati zangu hizi za mende, za mziki, ni mtu ambaye ananisupport sana, na pia ni mtu ambaye ni msili wangu, mbea mwenzangu, hivyo kwa hiyo nikaamua nimpe tu zawadi ya gari, au hata anaenda zake saluni huko kazini kwake, wanapiga zake umbea, mashosti wakitoka nini hivyo yani.
Okay.
Yes, nimeamua kufungua mwaka kwa kumpa zawadi ya gari. Yes.
Uliplan tangu lini kumpatia zawadi ya gari? Tangu mwaka jana au ulisema bana kesho bana inabidi mimi nikanunue gari nimpatie mdogo wangu zawadi ya gari?
Tangu mwaka jana mwezi wa mwisho nafikiri ndo nilikafikiria hicho kitu, kwa hiyo nikaamua nisubiri tu mwaka upinduke then nimsurprise.
Okay.
Yes.
Sawa, hapa ndio nyumbani eh?
Yeah, hapa ndo nyumbani, karibuni sana, nimefurahi sana kuwaona.
Okay. Na wakati gari unaileta yeye hakuiona labda mazingira ya maandalizi kama ambayo pia tumeona mmeweka na haya mapambo.
Yeye ni mtu wa kutoka toka sana sababu ya mishe zake. Kwa hiyo leo nikasema muda tu ambao ametoka mimi ndo niite sasa watu walete mzigo then nimsurprise, yani akirudi tu akutane nacho. Na ndo ikawa hivyo hivyo, yes.
Okay. Sawa, unajisikiaje kwanza mami? Bana, hii ni furaha mpaka mwenyewe analia tu.
Inawezekana akawa amini kabisa.
Unajisikiaje siku ya leo?
Najisikia furaha sana, yaani kwanza siamini, mpaka dakika bado siamini kabisa.
Okay. Sawa. Tuambie furaha yako. Najua ni kitu ambacho pia ni adimu kwa mtu ama ndugu kumpatia zawadi ya gari. Ulitegemea kupata zawadi namna hii labda kwa namna moja ama nyingine?
Hapana, sikutegemea kabisa. Yaani kwanza nafikiria kwa nini iwe mimi?
Neno moja kwa dadako kwa kile ambacho pia amekifanya siku ya leo.
Nampenda sana.
Naona leo yeye kwake ni furaha ya kulia tu, sio tena ni furaha ya kulia.
Yes, hawezi kuamini, yani haamini, amini.
Okay.
Okay, sawa sawa bana.
Yeah.
Labda mimi narudi kwa swali. Ulisha kupigania story labda sister kuhusu gari na nini pengine?
Hapana, sijawahi.
Labda kuna zawadi yote kukupa before ya hii gari.
Zawadi nyingi sana, lakini yaani sikufikiria kama atakuja kunipa gari.
Okay. Okay, sawa.
Okay, sawa. Wewe ni mtu ambaye pia unaonekana sana kwenye mitandao ya kijamii. Tunakumbuka ulitrend kipindi kile na issue ya Mende, lakini pia juzi kati tumekuona kwenye event ya Diamond Platnumz ulikuja na umesuka rasta zako ndefu sana.
Yes.
Umekuwa mtu fulani wa matukio, labda pengine mtu anaweza kama amehisi kwamba Umi bana hii anataka kuifanya kama ni kiki na nini. Kwa mtu ambaye pia mwenye mindset ya namna hii unamwambiaje?
Kwanza niseme tu watu wengi watafikiria hivyo, na pia walianza kufikiria hivyo kwenye biashara yangu ya mende nilivyokuwa naanza kujulikana kwamba nafanya biashara, wengi walisema kwamba ni kiki, lakini mwisho wa siku wamezoea. Na 2023 ni mwaka ambao nimeanza nao kwa kutoa zawadi, na sio kwa zawadi tu mdogo wangu, hapana. Pia nataka nitoe kwa zawadi pia hata kwa wasanii ambao, yes, hata kwa wasanii ambao naona wana gari moja moja, hawana gari kabisa, hivyo yani nimepanga nianze nao.
Ah? Kweli?
Yes, kwa hiyo kila mwezi nitakuwa nampa msanii mmoja gari.
Okay, sawa. Hapo kwenye kutoa zawadi ya gari kwa kila msanii, kuna watu watajiuliza, pengine sasa utatoa zawadi ya magari, kwani Umi anamiliki gari aina gani? Pengine mpaka ana uwezo wa kuhandle kuwapa wasanii magari, maana ni kuanzia milioni 12 mpaka kuendelea huko.
Ndio. Mimi gari ambayo namiliki Ferrari, ndio gari yangu ya kwanza kuimiliki kali.
Unasema?
Yes, na sijaona msanii wa kike ambaye anamiliki Ferrari.
Una uhakika?
Sijaona bado Tanzania hii.
Okay.
Yes, na pia na Range 6 ambazo ndo nimeziweka kama zawadi, lakini mwezi unaoanza, mwezi ambao unakuja unaanza, nilitaka nianze na Diamond Platnumz Kwa sababu ni msanii ambaye anaitangaza vizuri Tanzania yetu na ni msanii ambaye anafanya vizuri na anafanya vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo licha ya kuwa na magari mengi yeye, nitampa zawadi ya gari, haijalishi kwamba ni gari gani, bado sijaipanga kwa sababu hizo range ni labda nitaangalia kina Sarafina, kina Zuchu, lakini kwa Diamond Platnumz ni siri yangu. Kwa hivyo kama ataiendesha, kama ataipark tu nyumbani, lakini ni vizuri tu akiipokea.
Okay.
Yes.
Labda hapo mtaja kina Sarafina, wakina nani, pengine watu watashuhudia kama umewadharau, kwa nini wameshi ni wao, unahakika kwamba hawana magari au wana gari moja moja?
Hapana, hapana, sijawadharau, ila tu ndo nilivyo plan. Hata Zuchu siwezi nikasema eti ninampa gari tu kwa sababu hana gari. Natumaini kwamba ana gari na zaidi ya moja, lakini ni upendo na jinsi ambavyo nilivyopanga.
Okay.
Yes.
Kwa sababu imeonekana gari hii imefunikwa funikwa, labda kwa mtu ambaye angependa kujua ni gari ya aina gani?
Hii ni IST tu, ni gari tu ya kawaida.
Okay.
Yes, nimeamua tu kumpa mdogo wangu, ni gari tu ya kawaida.
Ndugu zako wa karibu, labda kwa mfano, najua una ndugu zako wengine wanaweza kaona labda hii interview wakaingia labda kitu kama jealous na nini. Umepanga vipi ku maintain hii situation kwa ndugu zako wa karibu, labda hata mama kama nilivyosema muda sio mrefu?
Ndugu zangu wengi wananijua mimi sinaga baya. Kwa hivyo hata mtu ambaye anaweza akajihisi kwamba akajisikia vibaya nini, inaweza akawa kesho labda nikampa yeye. Kwa hivyo akae tu kwa kutulia. Yes, waendelee tu kuniombea mazuri, waendelee tu kuniombea biashara yangu ya mende pia iendelee kusogea. Unajua nafanya mziki kwa ajili tu ya kipaji, lakini mende ndo kila kitu ambao wananisukuma zaidi hata kutoa magari, kumiliki nyumba kali, hivyo.
Uuzaji wa mende.
Okay, sawa. Tuambie kuhusiana na biashara yako kwanza hiyo ya mende. Umesema kwamba ni biashara ambayo pia inakuingizia mkwanja mrefu sana. So far mwaka 2022 umeisha na tupo mwaka 2023. Kwa kiasi gani imekuwa ikikuingizia pesa, labda kwa mtu ambaye labda anaweza kusema huyu dada anafanya biashara ya mende inamlipa kweli au anatafuta kiki tu mazingira fulani?
Mende wananisaidia sana, naweza nikasema hivyo. Toka nilipoanza na toka navyoendelea na hizi harakati za mziki za nini, inazidi pia kunipush na watu wanazidi kuendelea kunifuatilia kufanya biashara yangu ya, yani kuendelea kupata wateja na pia vijana wenzangu kuja kupata mzigo kwa ajili ya kufuga. Kwa hiyo imenisaidia vitu vingi sana, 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 sana.
Okay. Unasafirisha nchi gani na nchi gani hao mende?
Nchi yoyote kwa ambaye anahitaji mzigo.
Okay.
Soko lako kubwa yani, tunatamani kufahamu.
Liko sehemu gani?
China.
China.
Yes.
Wateja ni wengi sana.
Wengi sana.
Okay.
Sababu kule.
Kisa kwa kupiga mahesabu labda mzigo mmoja ulikipeleka kule, labda ile benefits kama milioni ngapi pengine za Kitanzania, kwamba ndio mzigo container limeenda la mende.
Hizo ni hela nyingi sana, sana. Siwezi kuzitaja. Kitu ambacho hawajui watu kwamba mimi ni msanii wa kike wa kwanza ambaye namiliki bodyguard ambaye mwenye viwango vyote vya ukomando. Yaani katika mabodyguard labda wa Diamond 10, wa kwangu mimi ni mmoja tu.
Ah?
Lakini ana vitu fulani hivi ambavyo anaweza aka sense tukio linanitokea labda, kwa sababu mimi ni mfanyabiashara mkubwa sana na nafanya biashara tofauti tofauti, ukiachana na mende, ukiachana na muziki. Kwa hiyo nahitaji ulinzi wa kutosha na hatimaye nimempata.
So huyu unataka kusema kwamba ule mtiti wa lundo la mabodyguard wa Diamond anaweza akasimama yeye peke yake kuzuia shangwe la mashabiki,
Yaani yeye peke yake. Yes, yeye peke yake anajiweza. Unamuonaje kwanza?
lakini yuko mmoja, umati wa mashabiki unakuwa wengi, wanataka kumwattack labda Diamond, kumuona au Zuchu, kina Harmonize. Kwa hiyo huyu bwana mmoja anaweza kuparticipate nafasi akina Onesmo Rupia wale na wenzake.
Yaani anajiweza, amekamilika kiufupi. Ndio maana nakwambia katika 10 wa Zuchu au wa Diamond, yeye yuko peke yake, lakini anajiweza.
Okay.
Yes.
Mbona jamaa ameanza kutuogopesha sana sisi tena mapema?
Hamna bana, kawaida tu.
Eh? Eh?
Hamna, msiogope. Ni kawaida.
Na unamlipa kiasi gani kwa mwezi?
Siwezi kusema.
Labda inavuka milioni
Zaidi ya milioni.
zaidi ya milioni 1 ya Kitanzania.
Yes.
Okay.
Hongera.
Thank you.
Maana hatujawahi kuona kitu kama hiki Tanzania, bodyguard ambaye pia na komando umomo.
Yes. Hamjai kuona lakini ndo mtaona sasa. Kwa midol, yes.
Sawa, bana hatari.
Sasa mbona unasogea mbali?
Namuogopa mimi jamaa, namuogopa.
Jamaa cheki.
Hamna, ni kawaida.